Mimi ni Joseph Muhina, ni mmoja wa wazee wa umoja wa wazee wa kata ya Kaloleni. Tukiwa mbele ya uongozi wa kata ya Kaloleni kwa dhumuni la kuwasilisha kero yetu kuhusiana na biashara ya ukahaba inayoendelea katika kata yetu. Kwa kweli kama wazee walezi wa vijana katika kata hii, leo tunawasilisha kero yetu kwa uongozi wa kata ya Kaloleni na kusaidiana itoe msukumo mkubwa na ikiwezekana hata msaada wa serikali kuu kupiga marufuku kabisa biashara hii ya Kaloleni. Hili ni tamko letu rasmi, biashara hii ya ukahaba Kaloleni. Asante. Hatua ni hii ya kutoa tamko rasmi kwa uongozi na serikali ya kata kwa ujumla. Bila kusahau tunahitaji kutoa shukrani zetu kwa uongozi wa kata kwa ujumla, hususani kijana mtendaji wa kata ambaye tumempata hivi karibuni. Kwa kweli anaonyesha nia ya dhati kabisa na jitihada za dhati kabisa katika kupiga vita suala hili, na ndio maana leo tumeamua kuja mbele ya ofisi ya kata kuonyesha nia yetu wazee ya kumsapoti kijana kwa ajili ya jitihada anazozifanya. Hivyo basi tunaomba serikali kuu pia iongeze nguvu katika ofisi hii katika kupigania swala hilo. Wengi sio wakazi wa hapa, wanavamia katika kata yetu.
Nikiwa katibu wa wazee kata ya Kaloleni, naitwa Neema Bairu. Kwa kweli swala hili tunaomba serikali iangalie, kwa sababu biashara ukahaba, wanavaa nguo ambazo sio rasmi, wanatoa matusi machafu. Yani kuna magesi ambayo yako katikati ya nyumba za watu. Sawa, zile gesi sasa instead ya kupangisha wageni, wageni wamekuwa ni hao madada poa. Kwa hiyo inakuwa haileti maadili na kuna watoto wadogo wanakuwa. Kwa hiyo tungeomba serikali iliangalie hili. Na wanaofanya hivyo sio wakazi wa kata ya Kaloleni, ni watu wanatoka kata mbalimbali na wengine wanatoka miji mbalimbali, sio watu wa hapa Arusha.
Sasa njoni basi sisi tuongee ya kwetu hapa dakika moja. Dakika moja tumalize ya kwetu. Najua.